Asifiwe. Haleluya. Amen. Ninamtukuza Bwana Yesu kwa ajili ya siku hii tena nzuri ambayo amenipa na neema hii kubwa ambayo amenipa ya kusimama kuzungumza na watu wazuri wa Mungu, kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya watu hawa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu Pastor James na Mama Frida kwa malezi ambayo wanaendelea kutulea sisi wote, lakini kimaalum nijisemee mimi kwa namna ambavyo wanaendelea kunijenga siku kwa siku na kuendelea kunifanya kuwa mtu ninayeweza kufaa kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yangu. Sichukulii kwa kawaida kabisa nafasi hii ambayo amenipa Mungu kupitia wao ya kusimama na kufundisha, lakini ya kuniamini kuendelea kuwa mtumishi chini yao. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini yale ambayo Mungu amekuwa akiyaweka ndani yao kwa ajili yangu yanaendelea kunifanya kuwa mimi huyu ambaye ninaonekana hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namtukuza Bwana Yesu kwa sababu siku ya jana ilikuwa ni anniversary ya ndoa yetu, ndoa yangu mimi na mke wangu mpenzi Neema. Tunamtukuza Bwana Yesu kwa umbali ambao ametuleta. Tukiangalia ni kama tulikuwa jana, lakini ni miaka miwili sasa. Kwa hiyo tunamtukuza Bwana Yesu kwenye ndoa yetu changa kabisa ambayo Mungu ametupatia. Lakini niwashukuru kanisa kwa namna ambavyo mmetusherehekea, kwa namna ambavyo mmetuombea, na tumejisikia kupendwa sana kutokea kwenu. Haleluya. Amen. Tuendelee na kile ambacho Mungu anataka ukisikie siku ya leo, na nikuhakikishie pia siku ya leo kuna umbali ambao Mungu atakupeleka na hautatoka kama jinsi ulivyoingia. Tumekuwa na mfululizo wa somo na tutakuwa na mfululizo wa somo wenye kichwa kuwa mtu usiyekimbia nyakati ngumu. Kwenye mabano unaweza ukasema matatizo, changamoto na vitu vyote ambavyo vinafanania na hayo. Kuwa mtu usiyekimbia nyakati ngumu. Nyakati ngumu zinapokuja tunatarajia watu wakimbie au wamalizwe nazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kupitia somo hili Mungu amekusudia kutujenga kuwa watu ambao katika nyakati ngumu ambazo hatuna budi kuzipitia, sababu kutokea kwenye msingi wa neno kama ambavyo tulijifunza siku ya Jumapili ni kwamba nyakati ngumu lazima zije. Umeziomba au haujaziomba, nyakati ngumu zitakuja. Umezifata haujazifata, nyakati ngumu zitakuja. Kwa hiyo ni vizuri kujiandaa, ama zipo unajua zitakuja au hazijaja, uwe katika mazingira ya kujiandaa kwamba muda wowote nyakati hizo ngumu zinaweza zikaja. Bwana Yesu atusaidie sana. Na somo letu nikasema lina makusudi makuu mawili. Kusudi la kwanza ni kumjenga mwamini ambaye amekuwa kwenye hatua ya mwisho ya kutaka kukimbia nyakati ngumu kwenye ndoa, nyakati ngumu kwenye familia, nyakati ngumu kwenye uchumi. Kuna mtu anapitia nyakati ngumu anatamani bora angekufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bora angetelekeza familia yake. Bora hiyo biashara anayoifanya kwa changamoto ambayo biashara inapitia, anatamani bora angeiacha biashara hiyo. Sasa somo hili limekusudia kumsaidia mtu wa namna hiyo ambayo yuko kwenye wakati kabisa huo ambao ni mambo magumu anayaendea na tayari ameshampata. Anatamani akimbie, anatamani aache, anatamani bora angekufa, anatamani mambo mabaya ambayo ni mabaya zaidi kuliko hata hilo ambalo analipitia sasa hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini lengo la pili ni kumsaidia mwamini ajue kuwa changamoto na nyakati ngumu ni daraja au ni lifti ya kukupeleka viwango vingine. Na hili ni jambo la msingi zaidi. Na wakati wowote ambapo utaona nyakati ngumu kama ambazo lifti au kama vitu vya kukubebea kwenda kule ambako Mungu amekukusudia, kuna namna hautazikimbia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kupitia somo hili, hivi ni vitu viwili ambavyo Mungu amekusudia avijenge ndani ya moyo wako. Haleluya. Nehemia sura ya 6 na mstari wa 11. Nehemia sura ya 6 na mstari wa 11 ambalo ni andiko letu mama au andiko letu wa msingi litakalotuongoza kwa mwezi mzima. Neno la Mungu linasema, nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Naye ni nani akiwa kama nilivyo atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake?
Na siku ya Jumapili tuliangalia background ya andiko hili, tumefikaje hapa? Tumefikaje sehemu ambayo Nehemia anasema mtu kama mimi nikimbie? Tukaona kuna mambo mengi yalikuwa yanaendelea. Alikuwa na project kubwa ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani ya moyo wake, na katika project hiyo kukawa kuna upinzani. Project zenyewe tu zilikuwa ni ngumu. Project hizo zilikuwa zinatumia nguvu za mwili, nguvu za roho na nguvu za nafsi. Lakini ukiachilia mbali hivyo, kukawa kuna upinzani mwingine nje ambao ulikuwa unakuja kumwelekea, ambao kimsingi alipaswa akimbie, alipaswa kukata tamaa, alipaswa kuacha, angeamua aache tu hali ilivyokuwa. Sababu Nehemia hakuwa kuhani, Nehemia hakuwa Mlawi. Kwa hiyo kwa haraka haraka ni kitu ambacho tukitazama kama kilikuwa kimuhusu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini bado anafikia hatua ambapo anasema mtu kama mimi siwezi kukimbizwa na changamoto ambazo zinakuja, siwezi kukimbizwa na miradi mikubwa iliyoko mbele yangu, siwezi kuogopa chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tukaona kwamba kuna vitu ambavyo kuna aina ya watu, kuna nafasi za watu ambazo watu wakiwa kwenye nafasi hizo sio watu wanaokimbia changamoto. Kuna aina ya watu ambao hawakimbii changamoto. Na kama kuna aina ya watu ambao hawakimbii changamoto, kuna aina ya watu pia ambao wanakimbia changamoto. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu afikie hatua ya kujitathmini yeye ni aina gani ya mtu wa kukimbia changamoto au ambaye hawezi kukimbia changamoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kusudi kubwa la somo hili ni kukusaidia kuwa huyo mtu ambaye hautakuwa unakimbia changamoto. Na Jumapili tulijifunza vitu vingi, na kwa sababu ya muda na umbali ambao natamani leo twende, hatutavirudia vyote. Kama haukuwepo au kama unatufuatilia sasa hivi, unaweza ukarudi kwenye somo lingine ambalo tumejifunza siku ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo tutaanza kipengele ambacho kinatokea kwenye pointi ya kwanza ya aina ya watu ambao hawakimbii changamoto, ambapo tuliona ni watu ambao wana maisha ya maombi. Na tukaona kwa kina ya kwamba watu ambao wana tabia, wana mienendo, wana desturi ya maombi ni watu ambao huwa hawakimbii changamoto. Na tukamwangalia Nehemia, tukaangalia Daudi. Hatukupata muda wa kutembea kwa watu wengi ambao changamoto zilipokuja wao ndio waliozikimbiza. Tukaona namna gani ambavyo walikuwa ni watu wenye tabia ya maombi au maisha yao yalikuwa ni maombi. Na kitu kikubwa ambacho tulikizungumza ilikuwa sio tu watu wenye maisha ya maombi, bali watu wenye maisha ya sala. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona kwamba ndani ya sala kuna maombi, ndani ya sala kuna sifa, ndani ya sala kuna shukrani, na mwamini anapaswa kuwa mtu wa maisha hayo siku zote ili imjengee uwezo wa kutokukimbia changamoto. Na siku ya leo tutaangalia ni kwa namna gani sasa mtu ambaye ana maisha ya sala ambavyo hakimbii nyakati ngumu, au maombi au maisha ya maombi yanamsaidiaje mtu kutokukimbia nyakati ngumu. Maisha ya maombi yanamsaidiaje mtu kutokukimbia nyakati ngumu, kutokukimbia matatizo kwenye ndoa yake. Tatizo likija kwenye ndoa, tatizo likija kwenye familia, ni kwa namna gani mtu ambaye amejizoeza kuomba hata kimbia changamoto? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa namna gani ambavyo huyo mtu ambaye amejizoeza kuomba hataacha biashara, ataendelea kufanya biashara katika nyakati ngumu, nyakati ambazo anapata hasara, lakini ataamua aendelee kufanya biashara kama atakuwa mtu wa maisha ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa tuna pointi kama 8, leo tutaangalia 3 tu. Tutaangalia 3 siku ya leo kama Mungu atatusaidia kwenda kwa haraka. Na pointi ya kwanza au namna ya kwanza ambayo mtu mwenye tabia ya maombi au mtu mwenye maisha ya sala anasaidika kutokukimbia changamoto ni kwamba maisha ya maombi yanaachilia nguvu za nafsi. Maisha ya maombi yanaachilia nguvu za nafsi au yanaachilia nguvu kwenye nafsi ya mtu ambaye Maombi ni sehemu ya maisha yake, au sala ni sehemu ya maisha yake. Anaachilia nguvu kwenye nafsi. Nguvu zitakazomsaidia mtu kuto kukimbia changamoto sio nguvu za mwili, ni nguvu kwenye nafsi, na nitakuonesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi yanamsaidia mtu, maisha ya maombi yanamsaidia mtu kuto kukimbia nyakati ngumu kwa kusababisha nguvu kwenye nafsi yake wakati anapita kwenye nyakati hizo ngumu. Yanasababisha nguvu kwenye nafsi yake. Sasa kwa haraka haraka, ili uelewe inamaanisha nini, tuangalie kwenye nafsi kuna nini. Kwenye nafsi kuna nini? Kwanza kuna akili. Kwenye nafsi kuna akili. Na akili ina kazi ya kufikiri na kutafakari. Kwenye nyakati ngumu, moja ya kitu huwa kinaathirika sana ni nini? Akili. Nyakati ngumu, moja ya kitu zinaua uwezo wa kufikiri, zinaua uwezo wa kuwaza. Mtu anapopita kwenye nyakati ngumu, kuna muda watu wanasema amefanya nini? Amechanganyikiwa, si ndio? Amechanganyikiwa. Kwa hiyo nyakati ngumu, moja ya kitu zinakiathiri sana, hata sio miili yetu, inaathiri kwenye nafsi au kwenye moyo, ambapo kwenye hiyo nafsi kuna akili, ambayo akili inashughulika na mambo ya kufikiri, inashughulika na mambo ya kutafakari. Hakuna chochote ambacho mtu atakifanya ambacho hakitokani na ufikiri wake au hakitokani na kutafakari kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu ambaye maombi ni maisha yake, wakati changamoto ngumu zimekuja, kimsingi kabisa akili yake inapokea nini? Nguvu. Sehemu ambapo alitakiwa kuchanganyikiwa hachanganyikiwi. Sehemu alipotakiwa kutembea amegeuza nguo, amevaa nguo ila ameigeuza, hatageuza nguo, kwa sababu akili yake imetiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi sura ya 77 na mstari wa 6. Neno la Mungu nasema, nakumbuka wimbo wangu usiku, nawaza moyoni mwangu, roho yangu ikatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya moyo au ndani ya nafsi kuna akili ambayo huwa inawaza, inapelekea mtu afikiri, inapelekea mtu atafakari. Mithali 15:28. Moyo wa mwenye haki hufikiri jinsi atakavyojibu. Moyo wa mwenye haki huwa anafanya nini? Anafikiri jinsi atakavyojibu. Kwa hiyo kwenye nyakati ngumu zinapokuja, zinaondoa uwezo wa kuwaza ujibuje. Zinapoondoa uwezo wa kufikiri unatakiwa kusema nini, unatakiwa kufanya nini. Maisha ya maombi yanatengeneza ndani ya huyo mtu nguvu ya kufikiri, nguvu ya kujua ujibu nini, usijibu nini, useme nini na usiseme nini kwenye nyakati ngumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Namba 2, kwenye nafsi kuna hisia. Hisia. Kuna hisia. Hisia za upendo, hisia za chuki, vile mtu anavyojisikia, vile mtu anavyojisikia kuhusu yeye mwenyewe, vile mtu anavyojisikia kuwaelekea watu wengine, hisia ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo nyakati ngumu zinapokuja huwa zinavuruga hisia za mtu, anavyojihisi, anavyojisikia yeye, anavyojisikia kuwaelekea watu wengine. Anaweza akapata hisia za chuki, hisia za upendo, hisia za hofu na aina mbalimbali za hisia. Kitakachoamua hisia hizo ziwe chanya ni maisha ya maombi ya huyo mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Zaburi sura ya 42 na mstari wa 5. Neno la Mungu nasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Kwa hiyo nafsi huwa inafanya nini? Inainama na kufadhaika ndani yangu. Umtumaini Mungu, Kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Kwa hiyo nafsi huwa inainama, nafsi huwa inafadhaika. Hiyo ni hali ya hisia. Hisia. Ukisoma kwa Biblia habari njema, Biblia inasema hivi, mbona nasononeka hivyo moyoni? Kwa hiyo nafsi huwa inasononeka. Moyo huwa unasononeka. Na mtu hawezi akasononeka kipindi cha furaha, si ndio? Mtu hasononeki kwenye sherehe. Kwenye sherehe mtu anafurahi. Kwenye nyakati ngumu nafsi huwa zinafanya nini? Zinasononeka. Sasa ni kitu gani kitakuwezesha kwamba umesononeka bado uendelee kufanya ulichotakiwa kufanya? Maisha ya maombi. Haleluya. Haleluya. Marko sura ya 14:34. Bwana Yesu huyu wakati anaelekea msalaba akawaambia wanafunzi wake, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Kwa huzuni kiasi cha kufa ilikuwa inapelekea afanye nini? Akimbie changamoto iliyokuwa mbele yake. Na changamoto hiyo iliyokuwa mbele yake, nyuma yake kulikuwa na wokovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nyuma ya changamoto ya msalaba, nyuma ya mateso, nyuma ya kutukanwa, nyuma yake kulikuwa kuna nini? Wokovu wa kwako na wa kwangu. Lakini hakukuwa tu kuna hivyo, kulikuwa kuna promotion ambayo ilitakiwa kuipata ya kukirimiwa jina lipitalo majina yote. Nyuma ya hiyo changamoto iliyokuwa mbele yake. Kwa changamoto hiyo ikasababisha huzuni kubwa ndani ya moyo wake, ikavunja vunja mwili wake kumzuia asiende kuikabili hiyo changamoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ambapo kama asingekesha, kama asingeomba, kimsingi angekimbia msalaba. Na angekimbia msalaba, sisi tungekuwa hatuna nini? Wokovu. Na sisi tungekuwa hatuna wokovu, na yeye pia asingekirimiwa jina lipitalo majina yote, na vitu vyote visingewekwa chini yake. Kwa kwenye kila changamoto kuna daraja la kukupeleka kwenye ukuu, kuna daraja la kukupromote. Lakini changamoto ina tabia, au nyakati ngumu ina tabia ya kusababisha nini? Huzuni kiasi cha kufa ndani ya moyo wako, kiasi kwamba unaweza ukafa hata hujaingia kwenye hiyo changamoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitakachokuwezesha sasa ni maisha ya maombi, na nitakuonesha huko mbele. Bado tunaangalia kwa nini nguvu kwenye nafsi. Namba 3, nafsi ina utashi au will, utashi. Na kazi ya utashi ni kuchagua au kufanya maamuzi. Utashi una kazi kubwa mbili. Unaweza ukawa una kazi zingine, lakini una kazi kubwa mbili: kufanya machaguzi, kufanya maamuzi. Utashi. Vitu hivyo vyote viko kwenye nafsi. Vitu hivyo vyote viko kwenye nafsi. Ayubu sura ya 7 mstari wa 15. Tunafahamu namna Ayubu amepitia changamoto, namna Ayubu amepitia nyakati ngumu. Amepitia nyakati ngumu ya kwanza ya kuondokewa na uzao wake wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Ya pili ya kupoteza vitu vyote alivyokuwa navyo. Ya tatu ya kukimbiwa na ndugu na marafiki. Ya nne magonjwa, majipu mwili mzima kwa muda wa kutosha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukisoma Ayubu 7 hiyo inasema hivi, hata nafsi yangu hufanya nini? Huchagua nini? Huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Nafsi ina uwezo wa kuchagua. Ikiwa kwenye mkandamizo, ikiwa kwenye mateso, ikiwa kwenye nyakati ngumu, inachagua bora ifanye nini? Ife. Bora inyongwe. Kuna nyakati kwenye maisha Maeneo mbalimbali. Inaweza ikawa kwenye yanayoendelea kwenye taasisi uliopo, kwenye familia iliyopo. Inafikia hatua nafsi yako, sio wewe, nafsi yako inafanya uchaguzi wa kufanya nini? Wa kunyongwa. Sasa mimi bora nife, bora ninyongwe kuliko hii hali ninayoipitia. Lakini nyuma ya changamoto ya Ayubu aliyokuwa nayo kulikuwa kuna mabinti wazuri kuliko wote waliokuwa wamewahi kutokea, si ndio? Nyuma ya changamoto hiyo kulikuwa kuna double possession ya vitu ambavyo alikuwa amevipoteza. Sasa kama atakufa au kama atakimbia nyakati ngumu alionayo akashindwa kuvumilia, tafsiri yake ni nini? Vile vitu vya upande wa pili ambavyo hakuwa anaviona anavipoteza na havipati. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa Daudi anasema hata nafsi yangu huchagua kunyongwa. Nafsi yangu inaona bora nife. Tena sio kifo cha kuugua, cha kutundikwa. Yaani bora ninyongwe kuliko niendelee kwenye hii changamoto. Kwa kunyongwa ni kukimbia nyakati ngumu ambayo iko mbele yako. Kutamani kufa kimsingi ni kukimbia nyakati ngumu ambayo ni daraja la kukupeleka kwenye ustawi, la kukupeleka kwenye ubora ambao Mungu amekuandalia. Unaweza ukapitia kwenye mambo magumu. Unaweza hata ukawa unaangalia kwenye changamoto zinazoendelea leo kwenye maeneo mbalimbali, kwenye nchi mbalimbali duniani. Inafikia hatua nafsi inatamani bora ifanye nini? Ife. Bora inyongwe. Ikinyongwa haitanufaika na kile kitu kizuri ambacho Mungu ameiandalia. Bwana Yesu atusaidie sana. Zaburi 138 na mstari wa 3. Zaburi sura ya 138 na mstari wa 3. Tumeona pointi yetu kubwa ni kwamba mtu mwenye maisha ya maombi anawezaje kuto kukimbia changamoto? Ni kwa kuwa wakati wa changamoto nafsi yake inatiwa nini? Inatiwa nguvu. Andiko Zaburi 138 na mstari wa 3 inasema, siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi yangu kwa kunitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ile niliyokuita uliniitikia, na kimsingi ulichokifanya ulinifariji kwa kunitia nini? Kwa kunitia nguvu. Kumbe namna Mungu anawafariji watu wake wakati wa nyakati ngumu ni kwa kufanya nini? Ni kwa kuwatia nguvu. Faraja ya Mungu kwa watu wakati wa nyakati ngumu ni kuwapa nini? Nguvu. Kwenye nini? Sio kwenye miili yao, kwenye nafsi. Kwenye nafsi. Ndio faraja ya Mungu ambayo anaitoa katika nyakati ngumu. Kuna kitu kinaendelea kinakukandamiza, unatamani kukimbia. Maisha ya maombi yataprompt nguvu kwenye nafsi yako. Badala ya kuchanganyikiwa, nafsi yako akili zako hazitachanganyikiwa. Badala ya kutolewa kwenye reli na kwenda kupigana kwenye uwanja ambao sio wa kwako, nafsi yako itapewa nguvu ya kukusaidia kuendelea kubaki kwenye asili yako, sababu kwenye asili yako ndo kuna nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma Zaburi hiyo hiyo kwa tafsiri ya New Living Translation inasema, when I pray, when I pray. Kwa hiyo issue sio tu alilia, kimsingi alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaomba. Anasema, as soon as I pray, you answer me. You encourage me by giving me strength. Ninapokuwa nikiendelea kuomba, ninapokuwa ninaomba, unanifariji na unanifariji kwa kunipa nguvu kwenye nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Faraja ya Mungu katika nyakati ngumu ni nguvu, ni nguvu nafsini ambayo anaitoa. Ukiwa katika wakati mgumu, kitu unachohitaji zaidi ni nguvu, na ukipati kwa namna nyingine yoyote, kitaamliwa na Mwendelezo wa maombi ambayo umekuwa nayo kabla haujaingia kwenye nyakati ngumu. Kuendelea kuomba kwa muda mrefu kutakusaidia kuwa na nguvu nyingi kuliko kuomba siku ya tukio, kuliko kuomba kipindi ndo nyakati ngumu zimekuja. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa turudi kwa Nehemia. Tulimsoma sana Jumapili. Fikiria kazi alizokuwa nazo Nehemia. Alikuwa anajenga ukuta, wakati huo huo anaitisha semina, si ndio? Wakati huo huo anaandaa mifumo ya kiuongozi, wakati huo huo anashughulika na uchumi wa nchi nzima, wakati huo huo anashughulika na ndoa na familia za taifa zima, na wakati huo huo ana upinzani unakuja kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Fikiria labda sasa kutokea kwako. Okay, tumfikirie Ayubu. Biblia inasema alipokuwa angali akinena, kaja taarifa kwamba watoto wake walikuwa kwenye nyumba ya kaka yao mkubwa, upepo ukaja ukawaua. Anasema wakati alipokuwa bado huyo wa kwanza akinena, akaja na mwingine akasema wachungaji walikuwa wanachunga huko, watu wakawavamia wakaharibu kila kitu. Alipokuwa angali akinena, fikiria hizo ni taarifa zinakujia wewe hapo umekaa. Nini kinatokea? Unavua nguo unaweka kichwani, unaanza kutembea. Ni nini? Akili yako inakosa nguvu za kuhandle hizo taarifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo maisha ya maombi yanatengeneza IQ ndani ya mtu na yanatengeneza emotional intelligence ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya maombi, Biblia anasema Zaburi hapa anasema siku ile niliyokuita uliniitika ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Kwa mtu anapokuwa anaomba, siku zote maisha yake ni maombi. Wakati ambapo alitakiwa kukimbia, wakati alipotakiwa kuchanganyikiwa, wakati alipotakiwa kulaani watu, wakati alipotakiwa kutukana watu, ndani yake kunakuwa kuna nguvu inayomzuia asitukane, asilaani, asifanye chochote ambacho kinamtoa kwenye identity yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo maombi yanajenga stability kwenye hisia, stability kwenye akili. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Tuangalie kisa cha Bwana Yesu. Kisa cha Bwana Yesu. Ndio maana ukiangalia Nehemia ameomba, changamoto ikija anafanya nini? Anaomba. Ni nini? Apokee nguvu ya nafsi. Asitolewe kwenye reli, asibadilishe plani aliyokuwa nayo. Aendelee kustiki kwenye project yake. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura 22 na mstari wa 39. Luka 22 mstari wa 39. Neno la Mungu linasema, akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Mkumbuke tunazungumza nini? Maisha ya maombi. Kwa hiyo Bwana Yesu alienda kwenye mlima wa Mizeituni. Kwanza anajua kabisa atafanya nini? Atakamatwa, atateswa. Tena anajua usiku huo huo atateswa, atakamatwa, atauawa. Usiku huo huo anasema akaenda wapi? Kwenye mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa nini? Desturi yake, au kama ilivyokuwa kawaida yake. Na tumekuwa tukijifunza kitu kitakachokusaidia usikimbie changamoto ni nini? Maisha ya sala, sio tukio la sala. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo akaenda kama ilivyokuwa nini? Desturi, kama ilivyokuwa kawaida. Wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Hiyo inatuambia kwamba wao haikuwa tabia yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Wao haikuwa tabia yao. Na ndio maana kwenye maeneo kadhaa kuna muda alikuwa anaenda na baadhi yao, si ndio? Kwa hiyo haikuwa tabia yao kwenda kuomba, haikuwa tabia yao kwenda mlimani kusali. Ilikuwa ni tabia ya Bwana Yesu. Kwa hiyo wao walimfuata. Na ndio maana walipofika kule wao walifanya nini? Walilala. Kwa sababu sio mambo yao, sio tabia yao. Wao ni wasindikizaji wa muombaji, ni wasindikizaji wa mtu mwenye maisha ya maombi. Nani kuhakikishie? Changamoto zikitoka, msindikizaji na muombaji, tofauti zake waga zinaonekana very clear. Kama baba ambavyo huwa anatuambia, wakati tunaomba tunafanana, matokeo ya kuomba yanatutofautisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuendelee mstari unaofuata. Alipofika mahali pale aliwaambiaje? Ombeni kwamba msiingie majaribuni. Ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mstari wa 42. Okay, 41. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Mstari unaofuata akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo jambo la kwanza, alienda kama ilivyokuwa ni nini? Ni desturi yake. Kwa hiyo Bwana Yesu, maisha ya sala ilikuwa ni iliyo kawaida yake. Iliyo kawaida yake. Kiwango chako cha maisha ya sala kinaamua kiwango cha nguvu za nafsi utakazokuwa nazo. Kwa hiyo kama una maisha madogo ya sala, utakuwa una nguvu ndogo kwenye nafsi yako. Kama utakuwa una maisha marefu ya sala, utakuwa una nguvu ndefu au una nguvu nyingi kwenye nafsi yako. Sio kwenye mwili, kwenye nafsi yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kiwango cha nguvu utakazokuwa nazo ndicho kitaamua namna gani utakabiliana na nyakati ngumu. Uchukue upanga ukate sikio, ukimbie ukiwa uchi, au umponye aliyekuumiza, umponye anayekuja kukuua. Kitakachoamua hayo yote ni nini? Maisha ya sala, sio tukio la sala. Okay, maisha ya maombi ndiyo yatatofautisha nani akimbie akiwa uchi, nani akimbie ila hayuko uchi. Yataamua. Bwana Yesu atusaidie sana. Nani atoke aende kuua watu, atoke aende kudhuru watu, na nani aendelee na anachotakiwa kuendelea nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kupigana kwetu si juu ya nini? Ya mwili, si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo kitakachoamua utoke kwenye eneo la kupigana kwako uje kwenye eneo ambalo sio la kupigana kwako ni maisha yako ya sala. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Maombi hayakumuondoa Bwana Yesu kwenye nyakati ngumu. Maombi hayakumuondoa Bwana Yesu kwenye nyakati ngumu. Yaliikaza nafsi yake. Yaliikaza nafsi yake. Ukisoma mbele pale, tuendelee 43 nasema alipokuwa naomba nini kilitokea? Malaika kutoka mbinguni akamtokea, akafanya nini? Akamtia nguvu. Ambapo kutokea kwenye somo ambalo tumejifunza huko juu, alimtia nguvu wapi? Za nafsi. Malaika wa Bwana akamtokea, akajua kabisa huyu hahitaji nguvu za mwili aweze kukunja ngumi, anahitaji nguvu za nafsi yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nguvu kwenye nafsi yake ndizo ziliamua yote ambayo uliyaona. Aliyekuja kukamata anakatwa sikio, kukosa ushangilie, unachukua sikio unamponya. Nguvu kwenye nafsi ndo kazi. Kwa alipokuwa naomba, malaika wa Bwana akaja akamtia nguvu kwenye nafsi yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nguvu kwenye nafsi.
Nguvu kwenye nafsi. Kwa hiyo alipotiwa hizo nguvu hakuondolewa kuingia, alitiwa nguvu ili akabiliane nazo. Alitiwa nguvu ili akabiliane nazo. Hakutiwa nguvu za kukimbia, alitiwa nguvu za kukabiliana. Ndio maana Biblia inasema hivi, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Sio kwamba hutakiwi kupita, unapita. Kitakachokufanya upite na usiogope mabaya ni nguvu kwenye nafsi yako, ambayo haiamriwi na kuanza kuomba wakati bonde la uvuli wa mauti ndilo hilo hapo linakuja. Inapaswa kuwa ni tabia yako, ni maisha yako. Anasema ujapopita kwenye moto hauta nini? Hautateketea. Kinachoamua kwanza kinachokupa ujasiri kwamba uingie kwenye moto ni nini? Nguvu kwenye nafsi yako. Akina Shadrach, kilichoamua wawe tayari kuingia kwenye tanuru, sasa hivi mfalme, sisi hata hatuna haja ya kukujibu neno lolote, sisi tutaingia. Kama atatuponya it's okay, asipotuponya hatujali. Kilichoamua hiyo confidence ni maisha yao ya maombi waliokuwa nayo siku zote. Danieli, kilichompa hiyo confidence kwamba mnaweza hata mkanitupa kwenye nini? Tundu la simba na nikatoka. Kilichompa hiyo confidence ni nini? Ni maisha ya maombi. Sababu maisha ya maombi ndiyo yalimpeleka kwenye tundu la sindano, na ndiyo hayo hayo yaliyofanya nini? Yaliyomtoa. Haleluya. Haleluya. Nguvu ambazo Bwana Yesu alitiwa kwenye nafsi yake zilimwezeshaje? Tuangalie. Moja, zilimwezesha kudhibiti hisia zake. Zilimwezesha kudhibiti hisia zake. Mathayo 26:38. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kwa ndani ya nafsi ya Bwana Yesu kulikuwa kuna nini? Huzuni nyingi kiasi cha kufa. Angetaka afe hata kabla hajaenda msalabani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Kifo kigumu ambacho kimewahi kutokea kuliko vifo vyote ni kifo cha msalabani. Ni bora tukuchome sindano, si ndio? Alafu ufe, kuliko uanze kuteswa kwanza alafu ndo ufe. Alafu sio kuteswa tu, kuteswa ukiwa uchi. Kwa hiyo alikuwa haoni tu kifo, alikuwa anaona mchakato mzima wa kifo. Kwa hiyo moyo wake ulikuwa una huzuni nyingi kiasi cha kufa. Na huzuni hiyo nyingi ilipelekea kutaka kuomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Kilichomwezesha aendelee kustiki, akasema, Bwana, sio mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe. Kilichomfanya stiki ni maisha yake ya mwendelezo aliyokuwa nayo. Na tunaona nini? Alikesha akiomba, si ndio? Alikesha akiomba. Kukesha ni mwendelezo, sio jambo la dakika mbili, sio jambo la dakika tatu. Lakini inaonekana pia hakuomba mara moja. Aliomba mara ya kwanza, alafu akawa naomba kile kile alichokuwa nakiomba. Akaomba mara ya pili, akawa naomba kile kile alichokuwa nakiomba. Akaomba mara ya tatu, malaika ndo akaja akamtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa malaika wa Bwana alipokuja, alipopewa zile nguvu kwenye nafsi yake, zilimwezesha kufanya nini? Kudhibiti hisia zake. Alipopigwa kofi, badala ya kutukana alibariki, hakulaani. Hisia zake zimeshadhibitiwa. Hisia zimedhibitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Alidhibiti hisia za kusalitiwa, alidhibiti hisia za kuachwa au kukimbiwa. Mtu anakuja anakubusu, alafu unajua kabisa ana Kusaliti, unamfanyaje wewe mtumishi wa Bwana? Si ndio? Kwenye mashavu. Alizidhibiti, akashika hisia zake. Wanafunzi wako waliokuwa wanakuahidi wanasema sisi hata kifo hatukuachi. Alafu kimsingi ndo wamekuacha. Si unawalaani? Unawalaani. Kitakachoamua usiwalaani ni nguvu kwenye nafsi yako, ambazo haziji kwa kuomba siku hiyo, zinakuja kwa tabia ambayo umekuwa nayo ya maombi. Kinachokufanya mke wako au mme wako amekuudhi, na kibinadamu na kitaratibu ungemnasa vibao au ungemuua, kinachokufanya usifanye hivyo ni nguvu kwenye nafsi yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kinachokufanya okay. Asante Bwana Yesu. Mnakumbuka kuna mama alikuja hapa akashuhudia, akasema alimkamata mume wake red handed akiwa anafanya uovu, na mpaka sasa bado anaendelea naye. Alifanya nini? Aliomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kinachoweza kukufanya kwamba umemkamata mwenzi wako anachiti alafu ukamsamehe ni nini? Nguvu kwenye nafsi yako, nguvu kwenye akili yako inakupa utulivu wa kutokuua, inakupa utulivu wa wewe mwenyewe kutokwenda kujiua. Nguvu kwenye nafsi yako ambayo inapatikana kwa mwendelezo wa maombi, kwa mwendelezo wa kuomba, kwa mwendelezo wa shukrani kwa Mungu. Hiyo tabia ndio itazaa nguvu kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, nguvu zilizotolewa na malaika. Nguvu zilizotolewa na malaika kwa Bwana Yesu zilimwezesha Bwana Yesu kudhibiti akili zake za kukimbia msalaba na kuruhusu mapenzi ya Mungu kutimia. Zilidhibiti akili zake za kukimbia msalaba, kukimbia aibu, kukimbia maumivu na kuruhusu mapenzi ya Mungu kutimia. Mathayo sura ya 26 na mstari wa 39. Neno la Mungu nasema, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Katika nyakati ngumu, nafsi iliyotiwa nguvu ndiyo inayoweza kuyaona mapenzi ya Mungu katikati ya nyakati ngumu na ikawa tayari kuyafanya. Nyakati nafsi ambayo haijatiwa nguvu huwa haioni mapenzi ya Mungu kwenye hizo nyakati ngumu. Huwa haiwezi kaona uzuri baada ya kutoka kwenye huo wakati. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unataka kwenye nyakati ngumu bado uweze kuyaona mapenzi ya Mungu makamilifu. Kuwa mtu mwenye maisha ya sala, maisha ya maombi, maisha ya kumtukuza Bwana siku zote, maisha ya kumsifu Bwana siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu unayeomba kwa matukio, maombi ya mwanzo wa mwezi, maombi ya kulala, maombi ya kuombea chakula. Uwe mtu ambaye una maombi endelevu ambayo hayagusi hivyo vitu ambavyo nimevitaja. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, nguvu ambazo malaika alimtia Bwana Yesu kwenye nafsi yake zilimwezesha kufanya maamuzi na kushikilia uthabiti wa kutoa uhai wake mwenyewe kwa ajili ya watu wengine. Zilimwezesha kufanya maamuzi. Tumesema kwenye nafsi ndo kuna nini? Maamuzi, kuna utashi. Zilimwezesha kufanya maamuzi yeye mwenyewe kwamba ninautoa uhai wangu kwa ajili ya ndugu zangu Na nitauchukua tena uhai kwa ajili ya ndugu zangu. Yohana sura ya 10 mstari wa 17 hadi wa 18. Yohana 10:17 hadi 18. Neno la Mungu nasema, ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uwezo wa kuutoa tena. Agizo hilo nalipokea kwa Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Bwana Yesu kimsingi kabisa hakuna mtu alimuua, si ndio? Kibiblia hakuna mtu mwenye uwezo wa kumuua Yesu, ila yeye aliutoa uhai wake. Na ndio maana anasema mikononi mwako na ikabidhi roho yangu. Alafu anasema akaitoa roho yake ndipo akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo utashi sio mdogo. Hayo maamuzi ya kwamba despite ya kila kinachoendelea bado ninaendelea kusimama kwenye mapenzi ya Mungu, sio kitu ambacho kilikuwa ni kirahisi. Ndio maana kiliamriwa na maisha ya mwendelezo ya maombi ambayo Bwana Yesu alikuwa nayo. Na huyo ni Mungu kamili, ila kilichomwezesha ilikuwa ni nini? Ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba 4, nguvu nafsini ambazo malaika wa Bwana alimtia Bwana Yesu wakati anaomba zilimwezesha Bwana Yesu kuto kukataa utambulisho wake. Zilimwezesha Bwana Yesu kuto kukataa utambulisho wake. Wakati wa nyakati ngumu ndizo watu wengi huwa wanajikataa. Kwenye nyakati ngumu watu huwa wanajikataa. Wanakataa who they are. Wanakataa utambulisho wao. Wako tayari kulaani utambulisho wao. Wako tayari kukataa utambulisho wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu kwenye Yohana 18:37 ameshakamatwa, ameshapitia vibano kadhaa, ameshanyoshwa, ameshapigwa. Akawa ameitwa mbele ya Pilato. 18:37 Biblia inasema, basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Unajua kesi aliyoshtakiwa nayo ni kwamba anajiita yeye ni nani? Mfalme wa Wayahudi. Alafu sasa anaulizwa, wewe ni mfalme? Anasema, Yesu akajibu, wewe wasema, au hivyo ulivyosema ndivyo ilivyo. Kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo maisha ya maombi ambayo yalipelekea akapewa nguvu Bwana Yesu yalimwezesha kuto kujikataa, kuto kudinai utambulisho wake binafsi. Tuhusianishe sasa. Kuna watu Bwana Yesu aliwaambia kabisa, kesheni na mimi, muombe msije mkaingia wapi? Majaribuni. Petro kaenda akauliza, wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Akasema, la, mimi sio mwanafunzi wake, simjui mtu huyu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu anakataa. Kilichofanya akatae ni nini? Hakuomba. Kwa hiyo kwa kuwa hakuomba, hakuwa na nguvu kwenye nafsi yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nyakati zozote unazoenda bila kuomba ni nyakati ambazo uko vulnerable kujikataa wewe mwenyewe. Uko vulnerable kabisa. Ni rahisi kujikataa. Umeokoka? Hapana, mimi sijaokoka. Kwani kuokoka ni nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Why? Hakuna nguvu kwenye nafsi yako. Ni Mtanzania? Mimi? Hapana, sio Mtanzania. Kwa nini? Hauna nguvu kwenye nafsi yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo maombi ni njia ya kiungu ya kupokea neema ya nguvu kwenye nafsi zetu, ya kuvuka na kuzikabili changamoto na matatizo tunayokutana nayo.
Huombi, huna nguvu za kukuvusha. Na sizungumzi kuomba kama tukio. Nazungumza hauna maisha ya maombi, hauna nguvu ya kukabiliana na changamoto zozote. Hauna nguvu ya kukabiliana na nyakati ngumu. Huombi, nyakati ngumu zitakukimbiza. Nyakati ngumu zitakufanya utoke kwenye ndoa. Umekosa mtoto siku mbili, siku tatu, mwaka mmoja, miaka miwili, utaacha ndoa, utachepuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hauna maisha ya maombi, utaacha hiyo huduma unayoifanya. Utaacha kabisa. Kwa nini? Changamoto zitakuja na zitakuta hauna nguvu kwenye nafsi yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Jambo la pili, namna gani maombi, maisha ya maombi yanakutengeneza na kukusaidia kutokukimbia nyakati ngumu au yanakuwezesha kuzikabili nyakati ngumu. Maisha ya maombi yanakutengenezea akiba kubwa ya kukusaidia wakati huwezi kuomba tena. Maisha ya maombi yanakutengenezea akiba kubwa inayowekwa ya kukusaidia wakati huwezi kuomba tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna nyakati huwa zinafika ambazo huwezi kuomba. Hata ukijitahidi kuomba huwezi kuomba. Nafsi yako imezidiwa, moyo wako ni mzito, moyo wako umeinama. Kama hukuwa na tabia ya maombi, hauna akiba ya kukutoa hapo. Akiba huwa ni vitu, mali au jambo tunaliweka kwa ajili ya matumizi ya baadaye, si ndio? Si ndio? Umeweka labda akiba kwa ajili ya maisha yako au elimu yako. Tafsiri yake, unapopata dharura na hauna chanzo kingine cha kukusaidia, unaenda kwenye sehemu ile uliyoweka akiba yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa watu ambao kuomba ni maisha yao, sala ni maisha yao, wanakuwa na akiba kubwa ya kuwawezesha wakati wa nyakati hizo ngumu au wakati wa uhitaji. Zaburi sura ya 56 mstari wa 8 na wa 9. Zaburi ya 56 8 hadi 9. Zaburi ya 56 8 hadi 9. Neno la Mungu nasema hivi: umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Bwana Yesu atusaidie sana. Turudi tu kwanza hapo hapo. Anasema Daudi anasema umehesabu kutangatanga kwangu. Bwana Yesu huwa anahesabu nini? Kutangatanga kwetu. Alafu huwa anayatia machozi yetu katika chupa yake. Alafu anasema je, hayamo katika kitabu chako? Kwa hiyo jitihada zozote unazozifanya kulia mbele za Bwana kabla hujaanza kulia kunatunzwa. Kutangatanga kwako kabla hujaanza kutangatanga kweli kweli kunatunzwa. Alafu kunakuwa kwenye nini? Kitabu. Twende mstari unaofuata. Ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo. Uitapo kwenye nini? Tuliweka akiba, si ndio? Tuliweka kwenye chupa. Kwa hiyo siku ya shida kimsingi haulii tena, unafanya nini? Unaita machozi yako yaje, kutangatanga kwako kuje, maana kuko kwenye kitabu. Ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo. Nililia wakati adui hajaja. Adui akija sipaswi kulia, natakiwa kuita machozi yangu yaanze kufanya kazi. Neno hili najua kuwa Mungu yu upande wangu. Kwa hiyo ni vizuri ujifunze kulia leo ili usilie baadaye. Ni vizuri ujifunze kutangatanga leo kwenye maombi, kwenye sala. Ni vizuri ujifunze kuwa na maisha ya kugumia leo, ya kugaragara leo mbele za Bwana, ili Nyakati ambazo ndizo ungegaragara usigaragare. Nyakati ambazo ndo ungepigia magoti nyakati ngumu, usipigie magoti nyakati ngumu. Uite yale magoti uliopiga zamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo machozi unayolia kabla hujalia ukweli ukweli yanatunzwa kama kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukilia machozi ya pipa, si ndio? Wakati wa nyakati ngumu hautalia machozi ambayo actually ulitakiwa kulia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kitakachokufanya ustahimili kwenye nyakati ngumu ni maisha yako ya maombi. Kuna nyakati ngumu zinazokimbizwa na machozi ya kikombe, si ndio? Na kuna nyakati ngumu zinazokimbizwa na machozi yaliyojaa ndoo. Kwa hiyo ukiwa una machozi yaliyojaa kikombe, alafu nyakati ngumu zikaja ambazo hazisukumwi na machozi yaliyojaa kikombe, nyakati ngumu zitakukimbiza. Kwa hiyo namna ya kuhakikisha kwenye nyakati ngumu unazikimbiza, uhakikishe una akiba ya machozi eti yaliyotunzwa. Una akiba ya ulitangatanga nyakati hizo kwenye maombi kabla nyakati ngumu hazijaja. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hiyo ni kwenye maeneo yote ya maisha yetu. Lia sasa hivi kwa ajili ya ndoa yako, usije ukalia kwenye ndoa. Unasikia nilichosema? Lia sasa hivi, machozi yawe rundo kwa ajili ya hatima ya watoto wako, hata ambao bado hujawazaa, kabla hujaanza kulia kiukweli ukweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Mnanisikia vizuri? Anza kulia leo kwa ajili ya mke wako leo. Jaza vikombe, jaza mabakuli, jaza machozi leo, ili nyakati ambazo ulitakiwa ulie, wewe usilie. Nyakati ulizotakiwa kukimbia familia, wewe usikimbie familia. Uite machozi yale uliolia kipindi hicho. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Umewahi kuona mtu nyakati ambazo ulimtarajia aliye hali? Kuna nyakati labda ameondokewa na mpendwa wake, unatamani ulivyofikiri wewe angekuwa na garagara, anasambaza nguo zake, anafanya nini, ila unamwona ametulia kabisa kama hakuna kilichotokea. Anasimama kwa confidence, anatoa hotuba kama mtu ambaye no, ameshaliaga zamani. Unaona mtu anapoteza vyote alivyokuwa navyo, ila bado unaona ametulia. Wewe ukipoteza tu 100,000 unakuja umegeuza shati ndani nje, nje ndani. Mwenzako amepoteza mamilioni lakini bado ametulia, akili yake iko sharp. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi niliwahi kupoteza hela mwaka 2022 zilizopelekea mwaka mzima sikufanya kazi nyingine yoyote. Mwaka mzima naomboleza kwamba nimepoteza hela. Kilichoamua hayo ni nini? Simple. Sikuliaga zamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeah. Kuna mtu akipata hasara, hamu ndani yake ya kufanya biashara inaondoka, si ndio? Na kuna mtu ambaye akipata hasara ndio kama umemwasha moto kwa kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo jifunze kuweka akiba ya maombi yako leo, ili nyakati za shida usiombe, ufanye nini? Uite yale ambayo uliyaomba. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno la Mungu nasema, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu lini? Daima.
Au akimwomba Mungu siku zote. Bwana Yesu atusaidie sana. Kornelio alikuwa anaomba daima, sio siku mbili, sio siku mbili kwa wiki. Alikuwa anaomba daima, au alikuwa anaomba bila kukoma. Alikuwa anaomba siku zote. Mstari unaofuata, akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, nini? Sala zako, sio maombi. Tulisema hivi, ndani ya sala kuna nini? Kuna maombi, kuna sadaka, kuna nini tena? Kuna kumsifu Mungu, kuna kumshukuru Mungu. Malaika alipokuja alisemaje? Sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sala zako na sadaka zako zimepanda, zimefika mpaka juu na zimekuwa ukumbusho mbele ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kilichofanya sala zake zifike kule ni nini? Neno daima. Neno daima. Neno daima ndilo lililofanya sala zake zifike kwa Mungu. Daima, siku zote, kila siku. Kwa kinachofanya mpaka unaoyaomba yawe ukumbusho mbele ya Mungu ni nini? Daima, iliyo desturi, iliyo kawaida, ndio inafanya iwe ukumbusho. Kwa nyakati ambazo ungepotea, Mungu anakumbuka. Kwa hiyo anamtuma nani? Malaika, ili usipotee, ili usiendelee kwenye upotevu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo maisha ya sala yanatengeneza nini? Akiba ya maombi, akiba ya sadaka. Ulipokuwa ungehitaji kutoa sadaka, hutoi sadaka. Why? Una akiba ya kutosha. Ulipotakiwa kuomba sana, uombi tena sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni nini? Una akiba ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anakumbuka maombi hata baada ya muda mrefu, hata baada ya miaka 5, hata baada ya miaka 7, hata baada ya miaka 8. Tukimtazama mtu ambaye tunajifunza sana mwezi huu, Nehemia, tulisoma siku ya Jumapili Nehemia sura ya kwanza mstari wa 3, na tukasoma Nehemia sura ya 2 ukianza mstari wa kwanza. Ameomba maombi yale kwa miezi mingapi? 5. Kiutaratibu, ulipokuwa unakwenda kumsavu mfalme, ulikuwa unapaswa uende ukiwa umefurahi, si ndio? Ukiwa umechangamka, ukiwa umenuna. Kwa hiyo ile Nehemia amejipresent mbele ya mfalme ana huzuni, adhabu yake ilikuwa ni kifo. Maombi aliyoomba kwa miezi 5 ndiyo yalimnusuru na kifo, na ndiyo yalimsaidia apate kibali cha kuomba chochote alichokuwa anakitaka kwa mfalme. Maisha ya maombi, maisha ya sala. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8. Ni kweli kuna akiba? Ni kweli kuna akiba? Tufike hapo haraka. Tumefika? 5:8. Na Mungu nasema, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni nini? Maombi ya watakatifu. Ukumbuke kule kulikuwa kuna machozi yanayojazwa kwenye chupa. Kwa hiyo kuna vitasa au vichupa ambavyo vimejaa maombi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ufunuo 8:3 hadi 4.
Na Mungu nasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Mstari unaofuata. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Mstari unaofuata. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi, kukawa na radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Ukumbuke ni kitasa kilichokuwa kina nini? Kina maombi ya watakatifu. Kwa chochote unachokiomba sasa hivi kwa habari ya ndoa, uchumi na kadhalika, kinakusaidia kuwa una akiba ya kutosha kiasi kwamba wakati kuna nyakati ngumu, wakati hauna huo uwanda wa kuomba vyovyote ambavyo ungetaka, yale uliyoyaomba zamani yanakusaidia kupita kwenye hizo nyakati ambazo umekutana nazo. Nyakati lazima ukutane nazo. Haujakutana nazo leo haimaanishi hautakutana nazo mwaka ujao. Kwa hiyo namna nzuri ya kujiandaa kwamba nitakapopita kwenye nyakati ngumu za ndoa, leo napaswa kuomba mambo yote yanayohusu ndoa yangu ambayo yamkini hata bado sijaiona, sijaiwaza, sijamuona mke, sijaona watoto, napaswa kuomba leo. Yale mambo ninayojua yanapiga ndoa zingine, natakiwa kwanza kuyakataa lini? Leo, sio mimi nikikutana nayo. Ukikutana nayo inawezekana ni ya ndoa na ya uchumi yanakuhusu, si ndio? Na ya afya yanakuhusu, utashindwa, utakimbia ndoa, utakimbia hiyo afya yako, utacompromise identity yako, utatamani uende kwa waganga wa kienyeji, utaanza kumlaani Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo suluhisho, njia itakayokusaidia kuto kukimbia nyakati ngumu ni kwanza kuomba nyakati ngumu zikiwa hazijafanya nini? Hazijaja. Ombea ndoa yako, ombea uchumi wako, ombea familia yako kwa uendelevu, au ombea daima ndoa yako. Haijaja, ni kweli kabisa haijaja, iombee. Yale mambo unayotaka yatokee kwenye nchi, omba sasa hivi. Nyakati ngumu zikija zisikuondoe kwenye akili yako ya kawaida. Omba leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yale mambo ambayo unayaona kwenye nchi zingine kule yanatokea, anza kuyaombea leo kwa habari ya nchi yako. Leo yakitokea unaweza ukakosa hata huo utulivu wa wewe kuomba. Anza kuomba leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Uzao, unajua inawezekana huwa kuna changamoto ukaolewa na usizae. Anza kuomba leo. Anza kuomba leo. Usisubiri mpaka uzae alafu ndo uombe. Unaweza wakati unawaza kuomba, mawifi wanakusema, si ndio? Sasa hivi hata hauna hao mawifi. Hauna. Omba leo sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Omba leo. Unajua kuna nyakati ngumu huwa zinapitia ndoa. Ndoa zote huwa zinapitia nyakati ngumu. Ndoa zote zinapitia nini? Nyakati ngumu. Anza kuomba leo sasa. Usiseme sijaolewa, sijaoa. Anza kuomba leo ili nyakati ngumu zitakapokuja ikusaidie. Unajua kabisa ndani ya ufahamu wako huwa kuna vita ukiwa unataka kuoa au kuolewa, si ndio? Unazijua. Anza kuomba leo ili wakati hizo vita zimekuja kiukweli ukweli, una akiba ya kutosha ya hayo ambayo umeyaomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vita kwenye uchumi, kuna nyakati ngumu zinakuja kwenye uchumi. Anza kuomba leo, na hauombi kwamba usiingie. Unaweza ukaingia. Unaomba nguvu kwenye nini? Nafsi yako, kwamba zitakapokuja usichanganyikiwe, usivurugikiwe, usitoke kwenye reli, uendelee kufocus mbele kule ambako Mungu amekukusudia. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo kuna akiba ya maombi. Kuna akiba ya maombi ambayo Ili akiba yako iwe kubwa, usiruke siku ya kuomba. Ukiruka siku ya kuomba, akiba yako inaendelea kuwa ndogo. Ukiruka miezi ya kuomba, akiba yako inaendelea kuwa ndogo. Kwa hiyo suluhisho, ili akiba yako iwe kubwa, kwa sababu nyakati ngumu kubwa zinaondolewa na akiba kubwa. Kwa ili uweze kustahimili, anza kujijengea msuli leo kuwa na tabia ya kuomba maeneo yako yote ya maisha yako. Ndoa yako, uchumi wako, malezi ya watoto. Na unajua mfano tunakoenda mbele hasa kwenye eneo la malezi ni kugumu kuliko tulipo leo. Ni kugumu sana kuliko tulipo sasa hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa inawezekana kabisa watoto wako wewe mwenyewe ukashindwa kuwalea kutokea kwenye nyakati ngumu tutakazokuwepo za kimalezi. Anza kugugumia leo. Anza kulia leo. Usilie wakati mtoto wako anavuta bangi. Anza kulia leo mtoto wako hata akiwa hajazaliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Usianze kulia kipindi binti yako, kijana wako amekuwa shoga. Anza kuomba leo, anza kulia leo. Ili kwenye nyakati ngumu, wakati kila mtu analia, wewe hauko unalia. Ni nini? Ulilia zamani. Kwenye vitasa vile kuna maombi yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hizo ni namna mbili ambazo maisha ya maombi yanamsaidia muamini kuto kukimbia nyakati ngumu. Yanamtengenezea muamini misuli ya kuzikabili nyakati ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuomba siku moja, siku mbili hakukufanyi wewe una akiba ya kutosha. Kuomba siku moja, kuomba siku mbili hakukufanyi upate nguvu za kutosha kwenye roho yako, kwenye nafsi yako. Kuomba kwa uendelevu ndiko kunaamua nafsi yako iwe na nguvu kiasi gani. Ukiruka siku, ujue kabisa umepunguza nguvu za nafsi yako na umepunguza nini tena? Akiba ya maombi yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Unaweza ukasimama kwa miguu yako. Ninaamini kuna kitu kikubwa ambacho Bwana Yesu amekuzungumzisha leo, na kuna wajibu ambao Mungu ameudeposit ndani yako. Ninatamani twende mbele za Bwana ukamshukuru kibinafsi, umwambie Mungu, ninakushukuru kwa kuniruhusu kuyasikia haya. Ninakushukuru kwa kuniruhusu niwe mnufaika wa haya ambayo umeyatuma kupitia mtumishi wako. Unaweza ukafungua kinywa chako sasa ukaanza kuomba hivyo, ukamshukuru Bwana. Fungua kinywa chako, hata wewe ambaye uko huko unatutazama, unaweza ukamshukuru Mungu kwa kukuruhusu kuyasikia haya ambayo tumeyasikia siku ya leo. Baba, tunakushukuru sana. Asante kwa kuturuhusu tuyasikie haya ambayo umetutumia kwenye madhabahu yako. Katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa unatupenda kiasi hiki, kiasi cha kutokutuzuilia neno lako, kiasi cha kutokutuzuilia hekima zako. Tunakutukuza wewe ambaye umetutumia neno ili utujenge, umetutumia neno lako ili tujiandae na nyakati ngumu zinapokuja. Na sisi ambao tayari tuko kwenye nyakati ngumu, umetupatia passcode ya namna ya kuvuka kwenye hizi nyakati ngumu. Baba, tunakushukuru sana kwa kutupenda kiasi hiki. Tunakushukuru sana kwa kutujali kiasi hiki, kiasi cha kututumia neno lako. Nenda mbele za Bwana ukamwombe akubatize kwa roho ya maombi, akubatize kwa maisha ya maombi, ajenge nidhamu ndani yako ya kuomba kwa uendelevu, ukifahamu ya kwamba unapoomba kwa uendelevu unajenga nguvu kwenye nafsi yako. Unapoomba kwa uendelevu unaweka akiba yako ya kutosha ambayo itakusaidia nyakati unapohitaji sana. Nyakati hauwezi kuomba, ndipo Bwana atakutokezea kutokea kwenye yale ambayo tayari umekuwa unayaomba. Unaweza ukafungua kinywa chako hivyo ya kwamba roho ya maombi ikuvae, roho ya maombi ikuvae, bidii ya maombi ikuvae, maisha ya maombi yakawe uhalisia kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. E Baba, e Baba, ninakuomba ukasababishe bidii ndani yangu ya maombi, roho ya maombi Ikanivae, roho ya maombi ikanivae, roho ya maombi ikanivae. Maisha ya sala ikawe ni uhalisia kwangu, nikakushukuru nyakati zote, nikakushukuru kila siku, nikakusifu kila siku, kwa jina la Yesu Kristo. Nisaidie Bwana, niwezeshe Bwana, jenga nidhamu ndani yangu ya kuamka na kuomba. Wakati naendelea na ratiba zangu zingine, niendelee kuomba, niombe kwa kudumu, niombe siku zote, maana neno lako linasema imenipasa kuomba siku zote, wala nisikate tamaa, hata kwa changamoto ambazo hazijaja, wala nyakati hizo ngumu ambazo sizitarajii. Ninaomba e Bwana, uweke msuli ndani yangu wa kuomba bila kukoma, wa kuomba kila siku, wa kuomba siku zote, katika jina la Yesu Kristo. Nijengee uwezo wa kuombea ndoa yangu, nijengee uwezo wa kuombea ndoa yangu hata kama hakuna kitu kibaya kinachoendelea. Nijengee uwezo wa kuombea uchumi wangu hata pale ambapo hali ya uchumi wangu iko sawa. Nijengee uwezo wa kuombea taifa langu hata pale ambapo mambo naona yako sawa, katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie Bwana, niwezeshe Bwana, jenga nidhamu ndani yangu, jenga uwezo ndani yangu wa kuomba bila kukoma. Najua sio kazi rahisi kuomba bila kukoma, kuomba jambo lile lile kwa uendelevu, kulia machozi sasa hivi, kulia pale ambapo sioni cha kuniliza. Ninaomba e Bwana, unijengee huo uwezo ndani yangu wa kulia machozi mengi kwa ajili ya kizazi changu, wa kulia machozi mengi kwa ajili ya taifa langu, wa kulia machozi mengi kwa ajili ya kanisa lako. Baba, ninakuomba jenga capacity ndani yangu ya kuomba bila kukoma, ya kuomba kwa uendelevu, ya kujitaabisha leo, ya kutangatanga leo kwenye maombi, hata pale ambapo sielewi cha kuomba, nilazimishe tu niombe hata yale nisiyoyajua, nibatize hata na lugha yako ili nikaombe hata nisiyoyajua. Kaniwezeshe kulia machozi, kaniwezeshe kuombea ndoa, kaniwezeshe kuombea hali yangu ya kiroho, hali ya kiroho ya watoto wangu, hali ya kiroho ya wajukuu wangu, hali ya kiroho ya vitukuu vyangu. Baba, nisaidie, nibatize kwa roho ya maombi, nibatize kwa roho ya maombi. Maombi ikawe ni chakula changu, kama vile ambavyo siku inaweza ikapita sijala na nisijisikie vizuri, ndivyo ikawe kwangu. Siku isipite nikashindwa kuomba, siku isipite nikashindwa kuomba, nikaacha kulia. Baba, ninakuomba weka mzigo ndani yangu utakao nilazimisha kulia machozi, utakao nilazimisha kulia machozi kwa ajili ya kizazi changu, kulia machozi kwa ajili ya hali yangu ya kiroho. Nisaidie Bwana, niwezeshe Bwana, katika jina la Yesu. Roho ya maombi kanivae, roho ya maombi kanivae. Maisha ya maombi yakawe ndio chakula changu, maisha ya maombi yakawe ndio tabia yangu. Kama watu watanitambua, wakanitambue kwa maisha yangu ya maombi. Maisha ya maombi yakawe ndio identity yangu, nikaombee miaka mingi ijayo ambayo sijaiona, miaka ya uzee wangu, miaka ambayo sitakuwa naweza kutembea, sitakuwa na nguvu za kufanya nayo yafanya leo. Ninaomba e Bwana, nikaombolezee mambo ambayo hayajatokea. Nijenge ndani yangu, nijenge ndani yangu, jenga uwezo ndani yangu, uwezo wa kuomba bila kukoma, uwezo wa kukushukuru bila kukoma, hata katika mazingira ambayo sioni sehemu ya kukushukuru. Ninaomba uniwezeshe nikakushukuru, ninaomba uniwezeshe nikakushukuru. Ninaomba e Bwana, kwa njia ya hayo maombi ukajenge nguvu nafsini mwangu. Omba hivyo katika jina la Yesu. Bwana ajenge nguvu ndani yako, aweke nguvu kwenye nafsi yako, nguvu kwenye nafsi yako, nguvu kwenye nafsi yako. Itaweka utulivu wa akili, hautafatisha mkumbo wa yanayoendelea, wanayoendelea kwenye hiyo taasisi, yanayoendelea kwenye familia yako, yanayoendelea kwenye taifa lako. Hautaenda kwa mkumbo. Muombe Bwana aachilie nguvu nafsini mwako, nguvu nafsini mwako, nguvu nafsini mwako, kwenye yanayoendelea, kwenye yanayoendelea. Mungu aweke nguvu ndani yako, nguvu kwenye nafsi yako, nguvu kwenye nafsi yako, nguvu kwenye akili, nguvu kwenye Kwenye hisia, usiendeshwe na mihemko, usiendeshwe na hisia, usiendeshwe na mazingira, ukaendeshwe na mapenzi ya Mungu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, usiache. Omba, usiache. Nguvu. Kuna mambo ambayo unayapitia, kuna mambo unaendelea nayo. Inaweza ikawa ni kwenye eneo la uchumi, inaweza ikawa ni kwenye eneo la ndoa yako. Unahitaji nguvu kwenye nafsi, sio nguvu kwenye mwili wako. Nguvu kwenye mwili wako zikija utapigana. Nguvu kwenye mwili wako zikija utaua. Nguvu kwenye mwili wako zikija utajiua. Utakuwa tayari kujinyonga, utakuwa tayari kujitoa muhanga. Muombe Bwana aweke nguvu kwenye nafsi yako, nguvu kwenye nafsi yako, nguvu kwenye hisia, nguvu kwenye maamuzi. Ukaone uzuri wa Mungu katikati ya changamoto, ukaone mapenzi ya Mungu katikati ya mambo ambayo hayako sawa. Endelea kuomba katika jina la Yesu. Endelea kuomba katika jina la Yesu. Bwana aachilie nguvu kwenye nafsi yako. Bwana aachilie nguvu kwenye nafsi yako. Nguvu ndani yangu, nguvu ndani yangu kuyaelekea mambo mbalimbali ya maisha, kuelekea mambo mbalimbali ya maisha. Mwezi huu Baba, weka nguvu ndani yangu, weka nguvu ndani yangu, weka nguvu ndani yangu wa kuona mapenzi yako katikati ya mazingira magumu, wa kuona mapenzi yako katikati ya nyakati ngumu. Nisaidie Bwana, niwezeshe Bwana. Je, weka nguvu ndani yangu kama vile ambavyo malaika wako alimtia nguvu Bwana Yesu kwenye nafsi yake, akaona utulivu wa kuzungumza, akaona utulivu wa kukabili changamoto. Sehemu aliyopaswa kulaani akabariki, sehemu aliyopaswa kutukana akakumbatia. Baba, ninaomba achilia nguvu kwenye nafsi yangu, hisia zangu zikawe na nguvu, hisia zangu zikawe na nguvu, hisia zangu zikawe na nguvu. Badala ya kuchukia nikapende, badala ya chuki nikapende, badala ya chuki nikapende, badala ya kulaani nikabariki, badala ya kuadhibu nikasamehe. Kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu, kwenye miradi yangu, weka hiyo nguvu ya nafsi ili nisidiverge kwenye maono, kwenye mipango, kwenye makusudi ambayo umeyaweka ndani yangu, katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana, niwezeshe Bwana, hizo nguvu ndani yangu, hizo nguvu ndani yangu zikawe halisi, nguvu ndani yangu zikawe halisi, nguvu ndani yangu zikaonekane, zikasikike, zikasikike. Katikati ya changamoto nikawe na utulivu wa ndani, katikati ya changamoto nikawe na utulivu wa ndani, katika jina la Yesu. Niwezeshe Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba. Unahitaji nguvu kwenye nafsi yako, nguvu kwenye akili yako, nguvu kwenye tafakari zako, nguvu kwenye kufikiri kwako, nguvu kwenye kufanya maamuzi. Huo utashi wako unahitaji nguvu, unahitaji nguvu, unahitaji nguvu. Huo utashi wako unahitaji nguvu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna hayo maamuzi umeyafikia, unataka kujiua, unataka kutoa hiyo mimba, unataka kuquit hiyo ndoa. Unahitaji nguvu ndani yako, unahitaji nguvu ndani yako. Uko tayari kuacha hiyo biashara, uko tayari kuacha wateja. Wateja wamekuumiza, wateja wamekudhulumu fedha kiasi kwamba uko tayari kuacha. Hapana, neno la Bwana linakuambia kwamba endelea na hao wateja usiwache, endelea na hao wateja usiwache, katika jina la Yesu. Ila ili uendelee, unahitaji nguvu tu ndani yako, kwenye huo utashi, kwenye huo utashi. Endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu. Shararara. Shatatatata. Unahitaji nguvu, unahitaji nguvu.
Unahitaji nguvu kwenye nafsi yako ili usiondoke kwenye hiyo familia, ili usiwaache tu hao watoto wajiendee wanavyotaka. Imefikia hatua umekata tamaa, uko tayari kuacha mambo yajiendee. Unahitaji nguvu kwenye nafsi yako, nguvu kwenye nafsi yako, nguvu kwenye nafsi yako. Unataka kuacha hiyo huduma, unataka kuacha hilo kanisa, unahitaji nguvu kwenye nafsi yako. Sio kwamba mambo ni marahisi, hapana, mambo ni magumu, ni mambo magumu kweli. Na watu wengine wangekimbia, na wengine wanakushauri bora uache, bora utelekeze. Neno la Bwana linasema omba nguvu ndani yako, omba nguvu kwenye nafsi yako, uone mapenzi ya Bwana katikati ya changamoto, maeneo ambayo haya suggest ya kwamba bado Mungu ana kusudi lake. Muombe Mungu aweke nguvu kwenye akili, nguvu kwenye utashi, nguvu kwenye hisia. Hisia zako zikashikwe na nguvu, zikashikwe na nguvu, zikashikwe na nguvu. Usiache hayo unayoyafanya kwa sababu ya nyakati ngumu. Usiache unayoyafanya, usiache hiyo ndoa kwa sababu ya nyakati ngumu kwenye hiyo ndoa yako. Usiache hiyo ndoa kwa sababu ya nyakati ngumu kwenye ndoa yako. Usiache hiyo ndoa kwa sababu ya nyakati ngumu kwenye ndoa yako. Usiache hiyo familia kwa sababu haupendwi, kwa sababu hauthaminiwi. Hebu omba, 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 omba. Usiache kuomba, endelea kuomba. Nguvu kwenye nafsi yako, nguvu kwenye nafsi yako, nguvu kwenye nafsi yako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kuomba kwake mwenye haki kunafaa akiomba kwa bidii. Weka bidii, weka bidii. Unaweza ukalia leo. Tumejifunza kwenye neno la Bwana ya kwamba hayo machozi yako yanawekwa kwenye chupa, hayo machozi yako yanawekwa kwenye vyetezo. Endelea kuomba, endelea kuomba, usiache. Endelea kuomba, usiache. Kuomba kwa bidii, ukiangalia hatima ya watoto wako, ukiangalia hatima ya ndoa yako ambayo hata bado haijaja, hatima ya watoto wako ambao hata bado hawajazaliwa, unaona, lia kwa ajili yao, lia kwa ajili yao, omboleza kwa ajili yao, galagala kwa ajili yao. Hiyo ni akiba, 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 hiyo ni akiba. Endelea kuomba, endelea kuomba, usiache. Endelea kuomba, usiache. Maombi sio hewa, maombi sio hewa, hayapeperushwi. Maombi sio hewa, maombi sio hewa. Endelea kuomba. Maombi ni kitu halisi. Maombi ni deposit. Maombi ni kama fedha. Unaweza kwenda kuiweka benki, unaweza kwenda kuweka kwenye uwekezaji ili ije kusaidie baadaye. Endelea kuomba, endelea kuomba. Maombi ni currency, maombi ni currency, maombi ni currency. Endelea kudeposit, endelea kudeposit, endelea kudeposit, endelea kudeposit, endelea kudeposit, endelea kudeposit hiyo currency. Ni katika jina la Yesu Kristo tumemwomba Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana ameachilia nguvu ndani yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana ameachilia nguvu kwenye nafsi yako. Akili yako ina nguvu sasa katika jina la Yesu. Utashi wako una nguvu sasa katika jina la Yesu. Hisia zako zina nguvu sasa katika jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo imekuwa. Unaweza kuinua mikono yako ya shukrani.